Bila shaka hiyo ni taarifa njema kwa usalama wa taifa hii. Na tuangazie taarifa nyingineyo ambapo maafisa 574 wa kulinda misitu walihitimu hapo jana katika hafla ya mahafali iliyoongozwa na Rais William Ruto katika chuo cha mafunzo ya sheria za misitu eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto amesema kuwa idara ya kulinda misitu huenda ikajisimamia kifedha hivi karibuni na kuacha kutegemea mgao kutoka hazina ya fedha ya kitaifa. Aidha, Ruto amesema kuwa juhudi za kulinda misitu zitafaulu huku ukataji wa miti kinyume na sheria ukipungua kwa asilimia 90. Ken Gashohi anaarifu.
Rais William Ruto akiandamana na waziri wa mazingira Aden Duale aliwasili katika chuo cha mafunzo ya sheria za misitu Gilgil, kaunti ya Nakuru Jumatatu kwa sherehe ya mahafali ya maafisa wa kulinda misitu. Rais Ruto alilimbikizia sifa idara ya kulinda misitu KFS kutokana na uwezo wake wa kuzalisha fedha za matumizi yake, akidokeza kuwa hivi karibuni idara hiyo haitahitaji mgao kutoka kwa hazina ya kitaifa.
This year, we only supported Kenya Forest Service to the tune of 280 million. The rest of the 4.7 billion budget is raised by Kenya Forest Service itself.
Wakati wa sherehe hii maafisa 574 wakiwemo makadeti na maafisa wa kawaida walifuzu. Hatua hii ikipiga jeki juhudi za serikali kuu kuongeza kiasi cha ardhi kilichopandwa miti hadi asilimia 30 ifikapo mwaka 2032.
Climate Works Mtaani Initiative. That will also help the 15 billion tree growing campaign program with the objective of creating unemployment opportunities for over 200,000 youth.
Kulingana na rais, visa vya uharibifu wa misitu kupitia ukataji wa miti kiholela vimepungua kwa kiasi kikubwa, huku sekta ya mbao ikitarajiwa kuchangia pakubwa katika kuboresha uchumi.
In the last 2 years, illegal logging and criminal activity around our environmental resources has reduced by 90%.
Ruto aliwahakikishia Wakenya kuwa serikali itaweka wazi zabuni za kukata miti kwenye misitu ya umma ili kupambana na ufisadi ulionufaisha wachache. Ken Gashuhi, KTN News.
Bunge limetoa notisi kwa Wizara ya Kawi kutokana na kupanda kwa